Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Bwana, hii ni ripota na najua pia mliimisi sana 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 na imerudi ni kutokana tu na majukumu ya hapa na pale. Bwana, ikiwa ni wasaa mwingine tunakutana, basi tunaungana na ripota atuambie kwamba ana habari gani, na ni kawaida yetu kubwa zaidi tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube. Bwana, leo ripota ana taarifa kutoka pale Niger, lakini pia US Gendarmerie. Tunafahamu kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba Salim Abdallah muite Try Again aliweza kuzungumzia ama kumzungumzia mchezaji Victorien ADEBAYOR, mmoja kati ya wachezaji ambao walisumbua sana kwenye mchezo ule ambapo pia alionekana kutishia sana sana sana. Kwa hiyo Try Again ikafikia sehemu kwamba wakasema wakimhitaji mchezaji yoyote hawashindi kumchukua kutokana na kwamba wana uwezo na wanaamini katika hilo. Sasa kuna taarifa ambazo zipo kutoka kwa ADEBAYOR kwamba kama wanahitaji kumsajili basi kuna kiasi cha pesa ambacho lazima wakifikie na sio kidogo. Sasa mimi nisiwe mwongeaji sana, tuungane na ripota atuambie. Hebu ripota tuambie kwamba ili Simba waweze kumsajili Victorien ADEBAYOR wanatakiwa wawe na kiasi gani?
Naam, asante studio. Kulikuwa na taarifa kwamba Simba wameamua kuwinda saini ya mchezaji Victorien ADEBAYOR ambaye aliweza kusumbua sana kwenye mchezo wa US Gendarmerie ama US Gendarmerie dhidi ya Simba. Na sasa taarifa ambazo ninazo zinaniambia kama kweli wenyewe Simba wanataka kumpata ADEBAYOR basi waweze kuandaa bilioni 1.5. Ni pesa nyingi sana. Ni kwamba tu imefahamika kwamba licha ya kusajiliwa kwenye moja ya klabu ya nchini Denmark katika timu ya HB Køge, Victorien ADEBAYOR ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 25, imejulikana kwamba ada yake ya usajili kwa timu yoyote itakayohitaji huduma yake ama itakayoweza kuhitaji saini yake, basi wanatakiwa waandae shilingi bilioni 1.5. Hizo ni taarifa ambazo zimetoka kule US Gendarmerie ambako ndiko sasa hivi anapoweza kukipigia sasa hivi ambapo ndipo anapoweza kukipigia. Na moja kati ya vitu ambavyo alivyoonyesha vikubwa sana ni siku ile ya mechi ya Simba dhidi ya US Gendarmerie katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Labda tu kwa wale ambao hawafahamu huyu jamaa anatokea wapi, taifa lake halisi ni Niger, lakini pia amezaliwa mnamo mwaka 1996 na ilikuwa ni Novemba tarehe 12, ndio hadi hivi sasa tunavyozungumza ADEBAYOR ana umri wa miaka 25. Lakini pia nafasi anaweza kucheza ni attacking midfielder, kwamba ni tunaweza tukasema ni kiungo mkabaji, lakini pia sasa hivi nationalism ama utaifa wake ni Mnaija, ushaona eh? Kwa hiyo kama wakimhitaji basi bilioni 1.5 inahitajika bwana. Kama Simba wako serious basi watafanikiwa, lakini wakifeli basi mambo yatakuwa labda vinginevyo. Sawa, nikukumbushe hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo pia ni kupata taarifa zetu zote. Tufuatilie kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Pia unaweza kuachia comment yako, nifahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV na nitaripota. Bye bye.